Asante ndugu yangu msemaji wetu Ally Kamwe, lakini pia niwashukuru waandishi kwa kuweza kufika siku ya leo kwa kuitikia wito wetu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya kufika siku ya leo, lakini pia kwa kipekee kabisa nishukuru benki ya NMB kwa kuwa na sisi, kwa kutuunga mkono, kwa sababu kama mnavyofahamu NMB ndio benki bora Tanzania, na si kwa kusemwa tu, lakini kwa ushahidi ambao umekaririwa na umehifadhiwa. Taarifa zinasema kwamba ndio benki bora kwa Tanzania hivi sasa. Kwa hiyo benki bora imeshirikiana na timu bora, benki kubwa imeshirikiana na timu kubwa katika kufanya mambo makubwa. Kwa ni jambo la kuwashukuru sana sana sana. Lakini kama walivyosema ndugu zangu waliotangulia kuzungumza, sisi kama uongozi wa Yanga utakuwa ni uchoyo wa fadhila kama tutawashukuru tena ndugu zetu katika tasnia hii ya filamu ambao wamewakilishwa hapa na viongozi wao kwa mawazo yao chanya na mwongozo ambao umetufikisha katika kuiandika historia hii. Kama alivyosema msemaji wetu, klabu ya Yanga inaongozwa na viongozi weledi, sio tu wasomi, maanake unaweza ukawa msomi na ukawa sio mweledi. Viongozi wasikivu, lakini wenye kushirikisha nyanja mbalimbali. Klabu yenu hii au klabu yetu hii ina watu wa aina zote, watu wa aina zote kabisa, katika fani zote kabisa. Mimi kama mkurugenzi wa wanachama na matawi nikiangalia katika kanzi data yetu, unajivunia kwa utajiri wa watu tuliokuwa nao. Kwa kila jambo makususi tunashirikiana na watu makususi. Tuna wanasheria nguli kabisa, tuna madaktari wabobevu, tuna mainjinia waliopitiliza, tuna wahasibu wenzangu hawasemeki, tuna wanahabari, tuna wana michezo, tuna wana wasanii. Kwa hiyo ilivyokuja swala hili la filamu, kwanza ilikuwa ni katika msukumo wao, lakini tukasema kila jambo mpe mwenye kuliweza. Kwa hiyo niwashukuru tena public hapa kwamba mawazo yenu tuliyafanyia kazi na mmefanya kazi nzuri sana, na huu ni mwanzo tu. Huu ni mwanzo wa mambo makubwa sana sana sana. Sisi kama viongozi chini ya kiongozi wetu mkuu Rais Engineer Hersi Said tumekusudia kuweka alama kama alivyosema msemaji wetu, hakuna atakayeishi milele katika Yanga. Sisi tuna wakati wetu utapita, watakuja wengine, lakini tuwatengenezee msingi imara wa kuja kusimama. Tukiondoka waseme walikuwepo, kulikuwepo na kizazi ambacho kilifanya haya tunayoyaona. Kwa hili ni jambo la kushukuru. Sasa hapa kuna vitu viwili. Kwanza nitampokea mwanachama mpya sasa, kuonyesha kwamba uhai wa timu hii ni wanachama, na kila siku wanachama wanajiunga na klabu yetu. Tunapopata fursa ya kuwathibitishia, basi tunafanya hivyo. Kushoto kwangu pembeni kabisa kule, kama alivyotanguliza kusema msemaji wetu, tuna binti mrembo kama anavyoonekana. Sina haja ya kumuelezea, kila mtu anaona. Ameingia rasmi siku ya leo katika klabu yetu. Nikisema rasmi kwa maana kwamba amekuwa mwanachama rasmi. Na hii pia ni kuambia ndugu zangu wale ambao bado ni mashabiki au ni wapenzi, sisi tumefungua utaratibu ambao unakupa thamani zaidi. Na tuliposema tujiandikishe, tujisajili, tulipe ada zetu, tuwe katika kanzidata ya klabu, moja ya faida ni kutambuana. Sasa matukio kama haya yanakuja, tunafahamu wanayanga tuko wengi, lakini Tutaalikana wale ambao tunatambuana rasmi. Kwa hiyo kwanza, kabla sijaenda huko katika kuzungumzia utaratibu utakavyokuwa, kwanza nichukue fursa hii bila kuchelewesha, maana kuna mambo hatakiwi kucheleweshwa bwana. Kama vile chakula kishakuwa tayari inatakiwa kiliwe tu. Mtu akifariki anatakiwa azikwe. Kwa hiyo mwanachama anapokuwa tayari kuwa mwanachama anatakiwa apokelewe papo hapo. Kwa hiyo nitamuomba ndugu yangu hapa msemaji tushirikiane nayo kuweza kumkabidhi kwanza kielelezo, jezi hii hapa tumeleta makususi kwa ajili yake, auonyeshe umma kwamba sasa yeye rasmi amekuwa mwanayanga, na kwa kutumia mfano huo, kupitia mfano wake, kuwakaribisha na wengine wengi ambao kwa sababu moja ama nyingine wanakuwa wanasita au wanasubiria kwamba kila wakati ni wakati sahihi wa kuwa mwanayanga rasmi. Kwa hiyo tutamkabidhi jezi hapa. Karibu sana kwenye klabu ya wananchi. Ukiwa na jezi hii kuna mambo makubwa sana kwanza utayapata. Yaani
Baada ya
hata hadhi yako ya uraia inakuwa tofauti.
kule alikuwa anateseka sana.
Ukiwa na jezi hii bwana utaepukika na mambo mengi sana ya ovyo ovyo.
Ya, nimesikia hilo.
Karibu sana.
Nasikia ukiwa na jezi bwana, hata mkopo unakuwa rahisi sana. Kila kitu kinakuwa bulbul. So mambo
Alafu kule mwanamke mzuri ulikuwa peke yako.
hicho pia ni kweli, kila nikiangalia kushoto, hapana, sioni watu kama mimi niliofanana nao, mbona sioni jamani? Nikaona nitazeeka huku.
Yuko wewe na mama Boko.
Nikaona huku nitazeeka. Mpaka sasa naona nimerudi nyumbani, niko sehemu sahihi kabisa kabisa kabisa. Unajua eh? Alafu raha ya Yanga bwana ni raha bwana.
Sawa, karibu sana.
Unajua raha yake nini?
Ehe.
Kuna mtu kaniambia pale eti ulipovaa hiyo black hapo ungevaa njano ungekuwa kama Brazil hivi. Nikamwambia kwani nikivaa ile rangi nyingine ya ngoja sema eti mganga kienyeji. Nikaona na Jimmy umethibitisha hilo. Kwa hiyo nimerudi nyumbani rasmi. Naitwa Husna Sergeant, unaweza kaniita Mtumwa Fuko Mama Kimbo. Nataka Uswahili hapo nauweka vizuri ndugu zangu.
Sawa, karibu sana bana.
Shukrani.
Hii ilikuwa sehemu ya kwanza. Sasa turudi kwenye tukio letu. Msemaji amezungumza kwamba siku ya Jumatatu kuanzia saa 2 usiku katika ukumbi wa Cinemax pale Dar Free Market ndio tutazindua tamthilia, documentary yetu, documentary film. Klabu imeweka utaratibu wa kuwaalika wadau mbalimbali. Kama nilivyosema, klabu hii ina mjumuisho wa watu wengi. Kwa hiyo tumezingatia makundi yote ambayo kwa namna moja ama nyingine watapata fursa hiyo ya kuja kuwawakilisha Watanzania waliokuwa wengi ambao ni mashabiki, wapenzi na wadau mbalimbali wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo klabu itatoa mialiko. Si vizuri ukazamia, manake kutakuwa na utaratibu maalum. Kwa hiyo kulingana na utaratibu uliowekwa, kila ambaye anastahili au amepata bahati ya kupata mwaliko huo utamfikia. Na hapa nichukue fursa hii kuambia wanachama wenzangu, wapenzi na washabiki wa klabu ya Yanga, moja ya faida kubwa sana ya kuwa mwanachama rasmi ni katika matukio kama haya. Tunafahamu hakuna ukumbi, hakuna eneo ambalo lingeweza kuwabeba wanachama wote ambao wameandikishwa au wamejisajili, lakini tutatumia vigezo mbalimbali. Tuna matawi yetu ambayo yapo nchi nzima. Matawi haya pia yanaenda kwa ukubwa tofauti tofauti. Kuna matawi machanga, kuna matawi makongwe, kuna matawi makubwa na matawi madogo. Kuna matawi yaliyokidhi vigezo rasmi vya kuwa matawi rasmi, kuna matawi bado yanaendelea kuandikisha wanachama. Kwa vigezo hivyo tutawafikia wanachama kwa idadi ile ambayo itakuwa imetengwa. Na siku hizi sisi ukiingia tu, ukifungua laptop yako, ukilogin kwenye database ya Yanga, Unamjua kila mwanachama anaishi wapi, namba yake ya simu ni ipi, tunaweza kuwasiliana nao mmoja baada ya mwingine. Hayo ni maendeleo makubwa sana. Sidhani kama kuna klabu leo hii inaweza ikasema tuna wanachama labda 70,000 wote majina yao haya, huyu anaishi sehemu fulani, namba yake ya simu hii, barua pepe yake ni hii, kuweza kumfikia. Kwa hiyo tutatumia utaratibu huo kuwafikia wanachama ambao wanastahiki au tumeona kwamba wanafaa kupata fursa hii. Haimaanishi kwamba wengine hawafai, lakini pia kwa ufinyu wa nafasi. Lakini ukiangalia siku ya Jumatatu ni siku pia ya kazi, lakini tukio hili litafanyika kuanzia majira ya saa 2 usiku. Kwa hiyo pia tumezingatia availability ya watu hao pia. Kwa hiyo kuanzia sasa mpaka wakati huo mialiko itaendelea kutolewa kwa kupitia makundi mbalimbali ambayo tunaamini kabisa watakuwa wawakilishi sahihi. Sasa baada ya kuzindua documentary hiyo, kitachokufuata ni kwamba Watanzania wako wengi wanataka kuiona, wataipata wapi? Ndugu yangu hapa Jimmy alidokeza kwamba tutaipeleka kwa public sasa kwa ajili ya matumizi ya umma,